Na moja kwa moja tunaelekea mkoani Simiyu. Bariadi. Ofisi ya mbunge wa jimbo la Bariadi mkoani Simiyu imewaomba wananchi wa jimbo hilo kuchukua tahadhari, ikiwemo kutoa taarifa kwa vyombo vya dola dhidi ya watu wanaotumia jina la ofisi hiyo kutapeli watu ndani ya jimbo hilo. Katibu msaidizi wa mbunge wa jimbo la Bariadi Lameck Mahaza ameiambia STV Online Media kuwa kumeibuka magenge ya kihalifu yanayotumia vibaya jina la ofisi hiyo kuomba michango mbalimbali kwa wananchi ikiwa ni lengo la kujipatia fedha kinyume cha sheria. Tupate taarifa zaidi.
Kwa majina naitwa Lameck Boniface Masaru Mahaza, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bariadi Engineer Kundo Andrea Meso, ambaye pia ni naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nimekuja mbele ya waandishi wa habari kutoa taarifa ya tahadhari kwa wananchi wa jimbo la Bariadi. Kumekuwa hivi siku za karibuni, kumekuwa na utapeli unafanywa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitambulisha kwa jina la katibu wa mbunge wa jimbo la Bariadi, na wanapojitambulisha hivyo wanaomba baadhi ya vitu kutoka kwa wananchi. Umefanyika tukio utapeli huo katika kijiji cha Gambosi, kata ya Gambosi, ambapo mtu huyu aliyejitambulisha kwa cheo cha katibu wa mbunge wa jimbo la Bariadi aliomba shilingi 150,000 kwa baadhi ya wazee kwamba mheshimiwa mbunge amepata ufadhili kwa shirika la World Vision, na wale wazee walitakiwa tu kuchangia shilingi 150,000 ili yeye katibu huyu wa mbunge wachukue watengenezewe vitambulisho na kutengenezewa utaratibu mzuri wa bima ya afya ili waweze kuwa wanapata matibabu. Kwa hivyo alikuwa amejaribu kuwaambia watu kadhaa ili wachangiwe shilingi 50,000, 150,000 iweze kuwasaidia. Lakini mtu wa aina ile ile ambaye alijitambulisha kwa cheo cha katibu wa mbunge akaanzisha utapeli mwingine katika kata ya Sapiwi kwenye kijiji cha Sapiwi, ambapo aliwaambia wananchi ambao hawana umeme kwamba mheshimiwa mbunge ametafuta utaratibu rafiki wa kuwawaishia kupata umeme kwa haraka. Akawataka wachangie shilingi 20,000 20,000 ili umeme tu uende mpaka kwenye vitongoji, ambapo alifanikiwa kutapeli mwananchi mmoja aliyetoa shilingi 20,000, lakini wananchi wengine wakasema wajiridhishe kwa viongozi. Wakatupigia simu sisi, kwa vile ni taarifa ya uongo, tukawaambia sio kweli, na mpango ule ukawa umefeli, wengine hawakutoa pesa. Lakini juzi tapeli wa aina ile ile akafanya utapeli tena kwenye kata ya Nguliati, ambapo alipigia wenyeviti wa vijiji vya Nguliati kuwaeleza kwamba yeye ni katibu wa mbunge na mbunge amemwelekeza huyo katibu wa mbunge awaandae watu watano kwenye kila kijiji ambao ni wajasiriamali, lakini kati ya hao watu watano mmoja wapo lazima awe ni mlemavu. Na kwamba akishawaandaa mwenyekiti wa kijiji, kesho yake asubuhi katibu huyu wa mbunge angeenda kuwafuata awachukue kuwaleta Bariadi kwa ajili ya semina na kupata mafunzo mbalimbali, na kwamba mbunge baada ya kuwa amepatia mafunzo hayo ya ujasiriamali angewapatia pesa za mtaji ili wakaendelea kufanya biashara. Sasa kwa bahati nzuri, mmoja ya wenyeviti wa vijiji akampigia mheshimiwa diwani kumuuliza na kumpasha taarifa ile. Ndipo mheshimiwa diwani akatupigia tena kuthibitisha sisi, ambapo tulimwambia taarifa hiyo sio ya kweli na ofisi ya mbunge au mheshimiwa mbunge hana kitu kama hicho. Na baada ya kuonekana sasa kumekuwa na wimbi la namna hiyo, na hizi ni taarifa tu chache ambazo pengine tumezipata. Inawezekana mtu huyu amefanya kwa watu wengine mbalimbali ambao hawajawahi kutupigia na kutujulisha. Mheshimiwa mbunge hasa akanielekeza nije nitoe taarifa kwa wananchi na kuwapa utaratibu kwamba kwanza hatujafanya hivyo, ofisi ya mbunge haijafanya jambo lolote linalohusiana na huyu mtu ambaye anajiita katibu wa mbunge na kueneza propaganda chafu ambazo tunaziona sisi kama zina lengo la Kuharibu pengine siasa zetu, kuharibu siasa za mheshimiwa mbunge, na hivyo tuwajulishe wananchi wapuuze taarifa za namna hiyo. Lakini endapo basi watapata taarifa za namna hiyo kwa awamu nyingine, tuwaombe wananchi hao kabla ya kuwapa ushirikiano watu hao wanaojitambulisha kama makatibu wa mbunge, basi wawasiliane na viongozi wao walioko ndani ya kata zao. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anaweza kupata taarifa za ofisi ya mbunge au kwa mbunge ni diwani wa kata husika. Kwa hiyo mwananchi yeyote atakayepata taarifa inayoeleza kwamba eti katibu wa mbunge wa jimbo la Bariadi anataka kufanya jambo fulani na hao wananchi, awasiliane na diwani wa kata husika. Ofisi ya mbunge na mbunge mwenyewe tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na madiwani wetu wa jimbo la Bariadi, madiwani 31, lakini madiwani 10 wa viti maalum. Wote hawa tuna ushirikiano nao mzuri. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lile, hawa hawawezi kuacha kufahamu kwamba ofisi ya mbunge ina jambo husika. Lakini kama labda mheshimiwa diwani atakuwa ni mbali, basi wasiliana mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa atupigie sisi yeye kwanza, kwa sababu namba zetu hao wenye viti wa mtaa na wenye viti wa vijiji wanazo. Kwa hiyo asionekane mtu mwingine yeyote tofauti na mimi Lameck au tofauti na Comrade Mabula au mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bariadi ambaye atatoa taarifa inayohusiana na ofisi ya mbunge. Ofisi ya mbunge ina watu watatu tu: mbunge mwenyewe, Comrade Mabula na Comrade Lameck, ndio ambao tunawajibika na utendaji wa kila siku wa jimbo hili la Bariadi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tumeona tutumie chombo hiki ambacho kinasikilizwa na watu wengi ndani ya wilaya yetu, lakini ndani ya mkoa wetu wa Simiyu, kufikisha ujumbe huu kwamba wananchi wetu wanapaswa sasa kujiepusha na utapeli huu unaoendelea. Lakini pia tuwaombe wale ambao wanajishughulisha na jambo hili kutapeli kwa namna hiyo, kujipatia fedha au pengine kwa namna ya kumharibia mheshimiwa mbunge. Sasa tunaanza rasmi kufuatilia mienendo ya watu hawa, na watakapopatikana hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Asante sana.
Hii ni STV.
Hivi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.